Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo, ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Nazidi kusema kwamba mimi sihami taifa letu la Kenya kwa sababu liko na raha na buraha bila karaha kwa mbwembwe za aina yake na bashasha za kila aina. Unajua, unapoamuka unapata matamshi ambayo yanakufanya ucheke ili angaa uongeze siku za kukaa na kuishi humu nchini ama ulimwenguni. Leo nimeshuhudia maneno ambayo sikuwa natarajia yatoke kwa mdomo wa aliyekuwa rais wa Kenya wa nne, Uhuru Kenyatta. Nitakuwekea matamshi ambayo amezungumza siku ya leo Uhuru Kenyatta, Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki na viongozi wengine serikalini na wale ambao walikuwa serikalini walifika katika sherehe kubwa iliyokuwa katika kaunti ya Embu wakati Bishop Peter Kimani alikuwa anawekwa wakfu katika huduma ya kanisa la Kikatholiki. Sasa wakati Uhuru Kenyatta alipewa nafasi ya kuzungumza na kuwahutubia wale ambao walifika katika sherehe ile, aliyasema yake akamaliza. Kabla atamatishe mazungumzo yake, akasema maneno ambayo ni mazito. Nitakuwekea hiyo kanda hewani ili uisikize wewe mwenyewe, usije ukasema ni mimi nimeyaleta. Nitakuwekea hiyo kanda hewani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini katika uchanganuzi wa kanda hii. Kabla niweke hiyo kanda, naomba tu kushukuru na kusema asante wale wote ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja. Ikiwa hauja subscribe, please, please, I'm requesting you na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau please kutupea a like, a thumbs up na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ukimaliza kutazama. Karibu na asante na shukuru kwa kutii ombi langu. Tumsikize Uhuru Kenyatta ni kipi kile ambacho alikisema yeye mwenyewe katika sherehe ile ambayo ilikuwa katika kaunti ya Embu.
Nikimalizia kwa sababu ya mvua, ningependa kwa heshima kubwa sana nikuombe my Lord Bishop, nikuletee zawadi yangu saa hii, kwa sababu mimi Mheshimiwa Rais akimaliza kuongea mimi nitatoroka. Mambo ya spidi spidi hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache. Kwa hivyo mimi ningependa tumalizane mapema ndio mimi nitoke polepole. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Na Nuncio, mi bahasha yangu ni ya white, sio ya brown ile ulikuwa unasema. Yangu haina mambo mingi, ni zawadi kidogo tu ya rafiki, si ndio? Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu aendelee kulinda taifa letu la Kenya. Asanteni sana.
Sauti hiyo ni ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta baada ya kumaliza kusema yale alikuwa nayo, kushukuru viongozi wa makanisa. Aliweza kusema ya kwamba sasa imefika wakati mimi nastahili kuondoka. Ikumbuke kuwa Profesa Kindiki hakuwa amezungumza, Rais William Ruto hakuwa amezungumza kwa sababu hao ndio wanamalizia. Akasema yeye atatoa gift, yaani gift yake alikuwa nayo kwa Bishop ampe ili aondoke, hataki kusikia makelele ya Mheshimiwa William Ruto, hataki kuona vile Ruto anakuwa escorted na makelele hapa na pale. Akasema yeye atajiondoa mapema, aachane nao, Kwa sababu yeye siku hizi hataki maneno mengi. Umesikia wewe mwenyewe. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Uhuru Kenyatta yanamaanisha nini? Point number 1. Uhuru Kenyatta is not interested to see how President William Ruto is being escorted by his security. Yaani, kwa Kiswahili, Uhuru Kenyatta vile amezungumza, hataki kuona vile Rais William Ruto anakuwa escorted na maafisa wa polisi na masiren, makelele hapa na pale, hataki kusikia. Kwa nini? Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Uhuru Kenyatta hakuwa anamuunga mkono William Ruto, ila tu alimuunga mkono Raila Odinga. Na sasa yeye alionyesha wazi alikuwa against kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais wa Kenya. Hata wakati wa kampeni alikuwa anaambia watu wa Mlima Kenya, msimchague huyu anaitwa William Ruto, kwa sababu yeye alikuwa anamuelewa kuwaliko Wakenya wengine. Akasema chagueni Raila Odinga. Lakini hii inamaanisha hadi sasa hivi hataki kuona Ruto akiwa escorted kama rais, kumaanisha ile grudge alikuwa nayo still ako nayo, kwa sababu anasema anataka aondoke kwa mkutano kabla ya Ruto kumaliza na kuondoka na hiyo makelele yote. Hataki kusikia hayo kwa sababu siku hizi hataki. Point number 2. Huenda Uhuru Kenyatta is not trusting the security of Ruto. Huenda haamini ulinzi ama walinzi wa mheshimiwa rais, ndio maana anataka kuhepa mapema yeye aende zake. Lakini siasa ya Kenya imechukua mkondo mwingine, kwa sababu wakati Uhuru Kenyatta alipokuwa anahutubia watu wale ambao walifika katika mkutano ule katika kaunti ya Embu walikuwa wanashangilia pakubwa. Ishara tosha wananchi wanamumiss, yaani wamempesa kumuona kwa muda mrefu, maana haonekani alipo. Tena ni ishara tosha kwamba watu wa Mlima Kenya wanamwamini Uhuru Kenyatta, na wengi wanaendelea kujilaumu kwa kusema wao hawakutii kile ambacho aliwaambia wakati wa uchaguzi uliopita. Kumaanisha in the next general elections 2027, kile ambacho Uhuru Kenyatta atakuwa anazungumza, watu huenda wataamini ikilinganishwa na vile alipokuwa anazungumza wakati ule, wakati watu hawakuwa wanamwamini kwa sababu walikuwa wanasema ni siasa tu zinaendelea kati ya William Ruto na yeye mwenyewe. Now, huenda watu wengi wataendelea kumwamini Uhuru Kenyatta kile ambacho atakisema. Mimi kulingana na mtazamo wangu, maana nimekuwa nikipitia matamshi hayo moja kwa moja vile amesema, na yeye kuna kitu hapo alisema akaongezea kwamba yeye ile sadaka yake ataitoa kama gift kwa bishops, sio brown envelope, ila tu yake iko white, yaani si ya kuhonga, haina maneno mengi, kwa sababu yeye si mwanasiasa, ila tu anatoa kile ambacho anakitoa kwa moyo safi na sio madai ya kuwahonga wale ambao ni viongozi wa makanisa. What do you think? Matamshi ya Uhuru Kenyatta yanamaanisha nini kulingana na mtazamo wako? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Kuna ingine ambayo nitatayarisha, nitaileta hapo baadaye. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Usisahau, please, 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 I beg you, usisahau kutupea a like, na tukutane in the next video. Bye bye. God bless you all. God bless Kenya.